Charity Ngilu ameweka peupe jumla ya kampuni 22 zinazochunguzwa kwa madai ya unyakuzi wa ardhi katika kaunti ya Lamu na kusema kwamba serikali imesitisha ununuzi wa ardhi katika kaunti hiyo. Afisi za wizara ya ardhi katika kaunti za Mombasa, Kilifi na Kwale sasa zitachunguzwa kuhusiana na madai ya utoaji hati za ardhi kinyume cha sheria kwa muda wa siku 10. Francis Mtalaki ana taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufutilia mbali hati miliki za ardhi ya ekari ya nusu milioni katika kaunti ya Lamu hapo jana,
Almost 500,000 acres of public land was alienated to 22 private entities.
Waziri wa Ardhi Charity Ngilu ameziweka peupe jumla ya kampuni 22 ambazo Rais Uhuru Kenyatta alitaka zichunguzwe kwa madai ya kunyakua ardhi au kupea ardhi hiyo inayosemekana kuwa ya umma kinyume cha sheria. Kampuni hizo ni pamoja na Brick Investment Limited ambayo imejitokeza mara mbili ikiwa na wakurugenzi tofauti, Ruskin International na pia Mart International. Zingine ni Shanghai Investment Limited inayosemekana kumiliki zaidi ya ekari 54,000, Kabab Investment na Sheila Ranch Limited. Dynamic Trading Limited pia wapo katika ngoma hiyo pamoja na Savannah Fresh Fruits Exports na vilevile Cyberdome Investments. Waziri Ngilu anahisi kuwa mradi huo umekuwa mvuto mkubwa kwa kuwa wahusika wanahisi kuwa watafaidi pale mradi wa Lapset utakapong'oa nganga rasmi kwa kuwa inapakana na ardhi hiyo iliyotengewa mradi huo.
So there is obviously a lot of activity in Lamu, and people who want to do business and speculation for business obviously will do everything. And we therefore, I think that could have also made some insecurity come to Lamu.
Ndilo swala ambalo limeishinikiza serikali kuamua kusitisha ununuzi wa shamba hilo hadi pale uchunguzi utakapokamilika. Ngilu ameelekeza lawama za utoaji wa hati miliki kinyume cha sheria kwa mtangulizi wake na tume ya ardhi.
Most of them, actually, most of what I've just shown you here were done between March and May of 2012, just before the general elections and after the promulgation of the Constitution, which says that we were still having the Commissioner of Land sitting here. And of course, we also see some of the documents are signed by my predecessor.
Sasa Wizara ya Ardhi inapania kufunga afisi za usajili katika kaunti ya Mombasa, Kilifi na Kwale ili kufanya mageuzi angalau kwa siku 10, safari ambayo inasemekana ndio mwanzo wa kuondoa uvundo wa tatizo la ardhi katika pwani ya Kenya. Francis Mtalaki, KTN Leo.